Now, welcome to the broadcast. We begin with matters health, and cancer patients in Kwale County have raised concerns over the high cost of treatment, saying some tests are not covered by the social health insurance and are calling on the government to include them to ease the burden. Now, speaking at the annual meeting of the 201-member Keep Hope Alive group, with 35 patients undergoing treatment, the patients also said that SHA's cancer coverage is so low that the insurance runs out before the end of the year. They are calling on the government to increase cancer specialists and some services closer to patients to reduce the long journey they have to travel to seek care.
Imeenda mahali pengine, imehama, imeenda mahali pengine, ama bado iko tu hapo. Sasa hizo vipimo amesema ziko so expensive, kwa sababu vile alikuwa na estimate, alikuwa anasema zinaweza kuwa roughly 78,000, na hiyo 78,000 sioni mbele wala nyuma mahali zaweza tokea.
Unapata kuna watu ambao wengine wanafanya, kuna chemo ingine wengine wanafanya ya 204,000 per every 3 weeks. Sasa kama mtu ako na hiyo chemo ya 200,000, unaona SHA imelipa 104, ako na 100,000 ya kuraise every 3 weeks. Hata mimi na wewe kusema kweli hatuwezi tukapata hiyo pesa.
Madaktari waongezewe walio na ufahamu, maana tunaona wale wachache tuko nao wanajitoa na kuwa exhaust, maana inafika kiwango cha kutembelea hata wagonjwa manyumbani, unapata muda wao ni mchache. Kwa hivyo tuongezewe.
Kufikia matibabu inakuwa ngumu kwa sababu ya za hapa na pale, umaskini pia unachangia.
Now, still on matters health, health workers under the Health Union Caucus